Na saa zingine ukimwambia ni nzuri zaidi kuliko ameshaondoka, unajua sema. Kwa namshukuru Mungu kwamba tuko pamoja siku ya leo.
Amina mwalimu wetu.
Asante kwa Mungu aliyekutunza toka tumeachana Jumatatu.
Amen.
Si jambo rahisi kuvifanya hivi vipindi viweze kuwepo.
Kweli.
Na unajua saa zingine tunaona ni kawaida tu kwamba ni Gospel Forum inaanzia saa 4, lakini iko gharama yake mpaka kikasikika hewani, kikawa kipindi kama kipindi. Kwa ni kushukuru kwa kile ambacho Mungu ameendelea kukutumia kwa wiki nzima.
Amen. Amina.
Kule mtaani tunasemaga pole, lakini huku tunasema hongera.
Hongera.
Yeah.
Asante sana mwalimu wetu Mwasakifwa, nami nimefurahi pia kwa uwepo wako.
Amen. Amen. Tunatambua nafasi yako. Tunatambua nafasi yako na ni kiu yetu kwamba Mungu aendelee kuitambua pia kwa namna ambavyo Mungu anakutumia kwenye kipindi hiki. Mungu akubariki sana.
Amina. Amen.
Amen.
Asante sana, nimepokea.
Asante, wacha tushukuru. Bwana Yesu, tunakubariki tena kwa ajili ya siku nyingine. Si kwa nguvu na uwezo wetu. Tungebeba uwezo wetu na nguvu zetu kwa kiwango na kwa kiasi chochote tukakipima na kukileta mbele zako, kisingeweza kufanana na kustahili kwenye madhabahu yako kutustahilisha kuwepo hai mpaka leo. Kama ni matendo yetu yamekuwa ni pungufu, kama ni haki yetu haifanani, kama ni maisha ya utakatifu hayajajitosheleza, tumekuwa wadhaifu na wapungufu mara nyingi, lakini bado umetustahilisha, umetuvumilia, umetupa tena neema na kibali cha kuiona siku nyingine. Laiti kama ungehesabu ubaya na uovu wetu, sidhani kama tungestahili na kusimama, lakini huruma zako, rehema zako zimekuwa nyingi kwetu. Umetupa tena neema ya kustahili kuingia siku ya leo, tarehe ya leo, e Mungu, Ijumaa. Mungu, tusaidie kutambua thamani ya ulivyotuthaminisha. Tusaidie kuelewa, e Mungu, upendeleo uliotuachilia kwetu. Tupe moyo wa kukushukuru, kwa kuwa tunawatazama wengine wengi, ndugu zetu tuliowasindikiza. Kuna watu walikuwa waaminifu, kuna watu walifanya mbele zako, kwa macho yetu tulishuhudia, na saa zingine tukajiuliza maswali, Mungu, kwa nini huyu ameondoka? Mbona tuliona kama angestahili kuendelea kuwepo? Lakini ratiba zako, mipango yako haifanani na akili za wanadamu. Unapoondoa wengine na kuwapa wengine kuishi, ni vile ambavyo Mungu umependa. Lakini sisi tujalie neema ya kukushukuru kuiona siku na tarehe ya leo, lakini hata kuikaribia madhabahu yako kupitia kipindi hiki cha Gospel Forum. Tusione ni kawaida, tusione ni jambo dogo, tusilizoelee tukaona ni kipindi kama vipindi vingine na ni kawaida, ni Ijumaa lazima tuwe na kipindi. Tutazamishe kwa jicho jipya kwamba tumependelewa na wewe na liko jambo ambalo Mungu anahitaji kusema nasi. Achilia ndani yetu utulivu, achilia hofu yako, achilia utii na usikivu katika kila unachosema nasi, ili mwisho wa siku tupate kujua ya kwamba liko jambo umesema nasi. Tunampinga mwovu adui shetani anayeleta mahangaiko na kukosa utulivu ndani yetu, anayetuondolea neema ya kusikia neno lako na kushindwa kuzaa matunda katika kiwango kinachostahili. Nami nitumie kama chombo chako kuzinena siri zako. Anza nasi ukimaliza nasi kipindi hiki. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu tena mpenzi msikilizaji wetu. Sijajua kama unajua kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote, lakini nikushukuru mno kwa ajili ya kuwa nasi katika kipindi hiki. Ninajua tumekuwa na vipindi vingi toka tumeanza alfajiri ya leo, lakini pia kutenga muda wako kwa ajili ya kipindi na ibada hii, nikupongeze sana, hongera. Lakini nipende kusisitiza, hii ni ibada. Hakikisha unakaa mkao ukijua kabisa uko mbele za Bwana. Usitengeneze ile kawaida ya kujua ni kipindi cha kawaida kipo na ni mtumishi lazima awepo. Huwezi ukajua leo Mungu anataka kusema nini na wewe. Kwa hiyo hebu tega sikio lako, tenga muda wako, tengeneza mazingira yatakayokufanya ukutane na cha Mungu asubuhi ya leo. Kipengele chetu cha kwanza ni cha shukrani. Bado tunalo lile somo letu ambalo tumeanza nalo, vipindi kadhaa sasa vimekwisha kupita, lenye kichwa chenye maneno mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka yako. Usitoe tu sadaka Yako mambo unayopaswa kuambatanisha nayo. Tuliainisha vitu vingi, lakini tulifika mahala ambapo tulikuwa tunaangalia ajenda yetu ya mfano wa mtu mmoja, kwamba kuna nyakati unaweza ukapita kwenye vipindi vigumu na vizito kwenye maisha yako, mahala ambapo akili yako imefika mwisho, huoni tena kuwezekana. Napofika kwenye hiyo kona, nilikushauri toa sadaka, ambatanisha kuvuka kwako na kutoa sadaka, ili Mungu apite na kufanya kupitia sadaka. Tuliona namna ambavyo sadaka inaweza ikageuzwa kuwa kanuni ya kimaombi na ikafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Tuliona namna ambavyo Yakobo alipokuwa akimkimbia ndugu yake Esau, akienda kwa mjomba wake Labani, amefika mahali amekumbana na giza, yuko porini, hatari ya wanyama na ndugu yake anamuinda, ndipo anaweka nadhiri ya kumtolea Mungu sadaka katika kila atakachomfanikisha. Tuliona namna anavyosema, ukinijalia neema nikaenda salama niendako, na nikala nikavaa na ukanirudisha nyumbani salama, nitakutolea fungu la 10. Ni aina ya sadaka ambayo Yakobo anaitoa katika mazingira magumu. Lakini pia tuliona sadaka ya pili ya mfano mwingine, mtu anayeitwa Nuhu. Amekaa kwenye safina. Tuliona namna ambavyo mvua imenyesha siku 40, mwezi na siku 10. Mvua inanyesha kwa kiwango kisicho cha kawaida. Maji yake yamekaa siku 150 kwenye uso wa vilindi vya maji, mpaka juu ya vilima, ya kilele cha milima na juu ya kila kitu kilichokuwa kirefu. Wakati Nuhu anapata kibali cha kutoka, upeo wa macho yake unapotazama, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeangamizwa. Jambo la kwanza ambalo Nuhu analifanya ni kumtolea Mungu sadaka. Ni kumtolea Mungu sadaka. Sasa tulichokuwa tunakiangalia ni kile kilichobebwa na sadaka ya Nuhu mara tu baada ya kutoka kwenye safina. Tuliainisha mambo machache, lakini nirudi ili kuwasaidia wale ambao hawakupata neema ya kuwa nasi kwenye kipindi kilichopita na wale waliokuwepo wapate kujua tulikuwa tumeanzia wapi. Wao itakuwa ni rahisi kwao. Jambo la kwanza tulisema sadaka ya Nuhu ilikuwa imebeba ujumbe huu kwamba Mungu, mahali hapa nilipofika, akili yangu imefika mwisho, macho yangu yameshuhudia ukomo wa kila kitu ulipokomea, kila chenye uhai kimeangamizwa, na kwa namna nyingine sijui nifanye nini. Ninatoa sadaka hii ili iseme kilichoko ndani ya moyo wangu, nivuke salama. Hiyo ndiyo tafsiri ya sadaka ya Nuhu. Nilipofika akili yangu haina maana. Tulijiuliza, Nuhu angeweza kufika mahali angefanya kitu kingine tofauti na sadaka. Nilikwambia kwa nini Nuhu anaanza kutoa sadaka. Alijua uthamani, maana, uweza na nguvu iliyoko kwenye sadaka, kitu ambacho kimekosekana kwa Wakristo wengi tunapotoa sadaka. Sasa angalia huu ujumbe. Anasema akili yangu imefika mwisho, sijui nini nifanye kwenye hii kona, lakini Mungu, ninajua kwamba ndani ya sadaka iko nguvu, ndani ya sadaka uko uwezo, ndani ya sadaka uko ushindi. Ninatoa sadaka hii ili ibebe kilichoko ndani ya moyo ambacho kwa lugha ya kawaida siwezi kukieleza, ila moyo wangu kupitia hii sadaka ukanene mbele yako. Ninachotamani nivuke mahali hapa salama. Hiyo ni ajenda ya kwanza ambayo tunaiona iliyokuwa imebebwa na sadaka ya Nuhu. Nami nikukumbushe mpenzi msikilizaji, ithamini sadaka yako unapoitoa mbele za Bwana. Itazamishe sadaka yako, kila ambacho moyo wako umebeba. Iamini ya kwamba sadaka inaweza ikanena, ikafanya, ikakuombea kuliko namna ambavyo unaweza ukatumia maneno yako, na hasa mahala ambapo umekumbana na changamoto ya ugumu na uzito kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, jambo lililokuwa limebebwa na sadaka ya Nuhu. Angalia, anasema nikiinua macho yangu sioni mahali pa kuanzia. Sioni mahali pa kuanzia. Sioni mahali pa kuanzia. Ninapoona kila kitu kimeharibika, ninapoona kila kitu kimeangamia, ninapoona kila kitu kimevurugika, sioni nitaanzia wapi. Sioni maisha yangu baada ya kutoka kwenye safina, nitaanzia wapi? Angalia, ninatoa sadaka hii, Mungu, naomba uwe Alfa na Omega kwangu.
Maana yake ninapoanza nianze na wewe, nitakapoendelea niendelee na wewe, nitakapomaliza nikukute wewe mwisho wa safari. Ninataka uwe Alfa na Omega. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Nuhu anatoa hii sadaka, anataka kuishikamanisha na Mungu mwenye uwezo wa kutangaza mwisho tokea mwanzo. Kumbuka, Mungu ndiye anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo haujafika. Yeye ndiye aliyekuwepo kabla hatujakuwako. Kabla mbingu na nchi hazijakuwako, yeye alikuwako. Yeye ni Mungu mwenye asili zote. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, lakini yeye hakuumbwa. Maana yake uwezo na asili ya Mungu ni zaidi ya akili na tafakari yetu ya akili ya kawaida. Hebu uone kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 48 ule mstari wa 10. Kuna jambo ambalo liko kwenye ile kona natamani likusaidie. 48 mstari wa 10 Isaya. Biblia inasema hivi: tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua. Ngoja, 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 ngoja. Isaya 48, sorry, 48, 48. Isaya 48. Na kitu nilikosea kukiweka hapa. Anasema nitangazaye mwanzo toka mwisho. Nitangazaye mwanzo toka mwisho. Ngoja nitafute mara moja hapa, najua nitaipata muda si mrefu. Huyu ndiye anayeweza kutangaza mambo kabla haja kwako. Huyu ndiye anayeweza kuona mwisho wako kabla haujafika. Huyu ndiye anayeona mahala ambako macho yetu hayawezi kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Angalia, kama ndivyo alivyo, anapoitoa hii sadaka Nuhu, maana yake anamuona Mungu kwamba ndiye anayeweza kufanya hayo yote, ndiye anayeweza kumfikisha mwisho salama, ndiye anayeweza kufanya kwa viwango zaidi ya akili zake. Anapoona akili yake imefika mwisho, uwezo wake hauna matunda, na kila anachotamani kukifanya hakina namna ambacho kinaweza kufanya, anaamua kutoa sadaka. Anaamua kuitoa sadaka. Tafsiri yake ni nini? Anamwamini ya kwamba yeye ndiye mwisho na mwanzo. Nimeipata. Ni 46 mstari wa 10, sio 48, samahani. Kwa wale walioandika ni Isaya 48 mstari wa 10. Ngoja niisome sasa vizuri. Nilikuwa natamani niweke sawa. Angalia 46 mstari wa 10. Anasema nitangazaye mwisho toka mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Sio kama unaona hiyo sentensi. Wakati Nuhu anaona mbele yake kuna mambo ambayo hajui akili yake itapitaje, yeye Mungu tayari alikwisha kuyaona mambo yasiyotendeka. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nuhu anaamua kutoa sadaka, kushikamanisha hiyo sadaka yake na Mungu aliye yote katika yote. Kumbuka, yeye ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, lakini ni Alfa na Omega, mwenye uwezo wa kutangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa hiyo anatoa hiyo sadaka, kiu yake anatamani Mungu amvushe, amtetee, ili atoke pamoja na yeye kwenda ng'ambo ya pili. Niruhusu nikupe jambo la tatu ambalo hatukwenda nalo Jumatatu kwa sababu ya muda. Angalia jambo la tatu. Jambo la tatu, kwa nini mambo yaliyoshikamanishwa na sadaka ya Nuhu? Anasema kuanzia hapa mbele yangu ninaona safari ndefu. Kuanzia hapa nilipo mbele yangu ninaona safari ndefu sana, na ninaona ugumu na uzito. Siwezi kuvuka peke yangu. Siwezi kuvuka peke yangu. Ninatoa sadaka hii ili iwe agano kati yangu mimi na wewe. Katika sadaka hii ambayo siwezi kuvuka peke yangu. Anapofungua macho haoni kilichobaki, kilicho hai, kinachoweza kusimama upande wake kikamvusha. Ndipo anatoa sadaka ili kuingia agano na Mungu wake. Rudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo 28 ule mstari wa 20. Uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona, kinaweza kikakupa picha na mtazamo wa namna tofauti sana. 28 Mwanzo mstari wa 20. 28 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, 28:20, nimekwisha kufika. Biblia inasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nikavaa. Si kama unaona hiyo sentence, na nguo nikavaa, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Nilichotaka ukione ni lile tendo na neno la kiagano kati ya Yakobo na Mungu katikati ya mazingira magumu, ambalo ndilo Nuhu analolifanya kupitia sadaka yake kiagano. Maana yake anamwambia Mungu, nimefika mahali hapa, sijui niendako. Mahali ninapoona macho yangu yanapofika, sioni ninachoweza kufanya. Ninaiona safari yangu si nyepesi, lakini ninaweka agano na wewe uende pamoja na mimi. Sasa Yakobo anasema wazi, ikiwa utaenda pamoja na mimi, kitu ambacho hata sadaka ya Nuhu imebeba tafsiri hiyo, kwamba Mungu, ikiwa utaenda na mimi katikati ya mazingira haya magumu, nikavuka salama, nikaenda hatua nyingine, nikafanikiwa kwenye maisha yangu, sadaka hii iwe agano kati yangu mimi na wewe. Kwa ninatamani nikutafakalishe mtu wa Mungu kwamba sadaka inaweza ikawa ni miongoni mwa sahihi ya kiagano kati ya mtoaji na anayetolewa sadaka. Kwa unapotoa sadaka yako, usitoe kwa jicho la kawaida, usitoe kwa wepesi. Kwa nini? Sadaka ni sahihi ya kiagano kati yako na Mungu katika jambo ambalo unahitaji Mungu aweze kufanya na kukuvusha salama. Jambo la nne, kitu gani ambacho mambo yaliyokuwa yamebebwa na sadaka ya Nuhu? Mungu, wewe uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu kwangu. Kama kila nilichokitegemea kimeondoka, kama kila nilichokitazamia hakipo, ndugu zangu, majirani zangu wamekufa, miti, mashamba na kila kitu kimevurugika, ndege wa angani na samaki na kila kitu kimekufa, sina ninachoweza kukitegemea katika haya mazingira niliyonayo. Maana yake sadaka hii ya Nuhu anasema, Mungu, ninaomba katika safari hii uwe kila kitu kwangu. Katika mazingira haya yaliyo nje ya uwezo wangu, ninatoa sadaka ili hayo mazingira yasiyowezekana, yasiyokuwa na kitu, yaliyobaki ukiwa na utupu, yaliyogiza na yaliyokosa matumaini, Mungu uwe kila kitu kwangu. Maana yake ni nini? Ninapokwenda katika njia hii, nikuone wewe peke yako, nisione kitu kingine, kwa sababu hata kama nikitamani kukiona kitu kingine hakipo, kimekwisha kuondoka. Kwa hiyo ninatoa hii sadaka, Mungu uwe kila kitu. Ninapenda kile ambacho Nuhu alikiwaza kwa ukubwa katika sadaka yake. Ni mara ngapi umetoa sadaka yako ukitarajia Mungu awe kila kitu kwako? Asubuhi nilikuwa ninawaambia watu wa Highland, nikawaambia usitoe sadaka na kubakiza vingine nyumbani ukitegemea ndivyo vitakavyokuvusha. Hakuna kinachoweza kukuvusha kwenye maisha ya kwako. Kama ni usalama, kama ni uzima, kama ni afya, kama ni chochote, si kwa sababu ya jitihada na bidii zetu, ni Mungu anayefanya. Na ndio maana Nuhu anasema ninatoa hii sadaka, Mungu uwe kila kitu kwangu. Katika mazingira haya ambayo sina ninachoweza kukitazama kikawa msaada kwangu, sina ninachoweza kukitegemea, sina ninachoweza kukitumainia, ni wewe peke yako Mungu, ninataka uwe kwangu kila kitu. Jambo la tano linafanana kidogo na jambo la nne, lakini kuna kitu cha ziada. Nuhu kwenye sadaka yake anatoa ili Mungu awe utoshelevu kwake. Kule juu awe kila kitu, lakini hapa chini awe utoshelevu, awe satisfactory, aguse kila uhitaji atakaouhitaji kwenye hii safari yake. Anasema uwe utoshelevu kwangu. Ninajua ninakokwenda, nikiwa na uhitaji, kwa sababu ninajua upo wewe Mungu, usimame upande wangu unijaze kupitia sadaka hii. Na Mungu ukinijaza katika uhitaji, nitatosheka, nitakamilika, nitakuwa na uhakika na sitakuwa na upungufu wala uhitaji, Mungu ukiwa utoshelevu. Kwa hiyo Mungu akiwa ndiye satisfaction kwenye kila unachohitaji, sikiliza, unavuka zaidi ya akili zako kutegemea ulivyo navyo. Sasa unisikilize vizuri, hii itakusaidia. Kibinadamu tungetegemea Nuhu avitunze vilivyoko kwenye safina vimsaidie mbele ya safari, lakini anavitoa kwanza kuwa sadaka, ili akili yake isivitazame hivyo kumsaidia, akili yake ivuke kumtazamia Mungu kuwa utoshelevu, ujazo, uhakika kwenye maisha ya kwake. Na angalia, huoni baada ya safari ya Nuhu baada ya safina, baada ya gharika, baada ya kutoka kwenye safina, Huoni tena Nuhu akijuta wala akilalamika kwa habari ya maafa yaliyotokana na gharika. Kwa nini? Mungu alisimama akawa utoshelevu. Narudia tena, ndiyo maana baada ya gharika, maafa makubwa, uharibifu mzito wa gharika, huoni tena Nuhu wala watu wanne waliobaki naye wakinung'unika wala kulalamika. Kwa nini? Mungu alikuwa utoshelevu. Mungu alikuwa kila kitu kwao. Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Angalia, nirudi tena kwenye hiki kitabu cha Ibrania 4:11 mstari wa 4. Uone huo mstari, uone kile ambacho kinafanana sana na kile ambacho Nuhu alikifanya kwenye sadaka yake aliyoitoa baada ya kutoka kwenye safina. Waebrania 11 mstari wa 4, 11 mstari wa 4. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Sasa kwenye ubora unaweza ukajitetea unavyojitetea, lakini ichukue bora kwa maana ya Kiswahili, manake sadaka yenye hadhi. Asubuhi nikawaambia watu wengi na hasa watumishi huwa tunafundisha ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Mimi wacha nikwambie, Mungu anaangalia kona tatu. Anaangalia ulichokitoa, anaangalia moyo wako, anaangalia ulichobakiza nyumbani. Kwa hiyo humdanganyi Mungu, huwezi ukamdanganya Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, toa kwa kumaanisha, kwa sababu Mungu anaona kila mahali. Sasa angalia, anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Zingatia hicho kipande kinachofuata. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, tafsiri nzuri, hayupo. Tafsiri nyingine, alishaondoka. Anasema angali akinena, angali akinena. Nilikuambia nyakati zingine, kinachonena sio mzimu wa Habili, kinachonena sio mzuka wa Habili, kinachonena ni sadaka aliyoitoa Habili. Na ndio maana nimekuambia huoni Nuhu baada ya kutoa sadaka, wala wale watu waliobaki nao kule ndani ya safina wakilalamika na kunung'unika baada ya gharika. Kwa nini? Sadaka walioitoa mwanzoni mwa safari iliendelea kunena. Sadaka walioitoa mwanzoni mwa safari iliendelea kusema, iliendelea kuomba, na wakavuka salama kabisa. Hii ndiyo nguvu iliyoko ndani ya sadaka. Tungeweza kusema huu ndio uweza ulioko ndani ya sadaka. Hii ndiyo mamlaka iliyoko ndani ya sadaka, na huu ndio ushindi ulioko ndani ya sadaka. Na ndio maana usisubiri tu umetendewa ndipo utoe sadaka. Unaweza ukatoa mwanzo wa safari yako sadaka, ili hiyo sadaka isimame upande wako kunena katikati ya changamoto unazozipitia kwenye safari yako. Ndivyo tunavyosoma kwenye kitabu cha Ibrania. Ndio maana usisubiri watoto wako wameanza kujiandaa kufanya mitihani. Toa wakati anaanza shule. Usisubiri wakati unaenda kujifungua. Toa wakati umeanza kuwa na ujauzito, umegundua una ujauzito, toa sadaka yako ili Mungu aende pamoja na wewe kwenye hiyo safari. Usitoe sadaka baada ya kumaliza kujenga nyumba. Toa wakati unaanza kujenga nyumba. Usitoe sadaka baada ya kuajiriwa. Toa kabla hujaanza kufanya kazi kule mwanzoni kabisa, ili Mungu aende pamoja na wewe katika safari yako nayoiendea. Simaanishi kutoa baada ya kutendewa ni vibaya, lakini unapotoa mapema, rudi kwenye kitabu cha Ibrania. Pamoja na kwamba Habili hayupo, lakini angali akinena. Ndiko tulivyosoma kule kwenye kitabu cha Ibrania. Anasema ijapokuwa amekufa, angali akinena. Kwa maana nyingine, sadaka zetu tunazozitoa hazisahaulikagi, hazipoteagi, zinatunzwa kwenye vitabu vya kumbukumbu. Kuna wakati ambapo Mungu anapopita kwenye hivyo vitabu vya kumbukumbu, anakutana na hizo taarifa zilizobeba ujumbe wa kile ambacho mtoaji wa sadaka amekiachilia. Sikuandika huo mstari, lakini unaweza ukapata hii picha. Ngoja tu usome huo mstari uone kilichoko ndani yake. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10, nianzie mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Angalia kilichoandikwa. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Alitoa sadaka na kuomba, alitoa sadaka na kuomba, alitoa sadaka na kuomba. Na ndio maana pamoja na kwamba kule kwa Nuhu hatuoni akiomba, lakini ile sadaka ilisimama kama kanuni ya kimaombi. Angalia mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Angalia alichosema. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Angalia hicho kitu. Hasemi tu sadaka zako, hasemi tu maombi yako, anasema sala zako ulizoambatanisha na sadaka zimefika na kuwa ukumbusho. Nilichotaka uone ni kwamba sadaka zetu tunapozitoa hazipotei, zinatunzwa kwenye vitabu vya kimbingu. Kuna wakati zinaleta matokeo, kuna wakati zinaleta majibu. Na ndio maana tumeona kwa Nuhu alipotoa sadaka yake, hatuoni wakilalamika, hatuoni wakinungunika. Safari yao baada ya maisha hayo zimeendelea na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nini? Sadaka ilisimama upande wao. O, jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikiongeza kipande kingine hapa, kuna kitu nitakikosea muda wa kukifanyia kazi. Wale watu ambao inawezekana ndani yao wamesikia kutoa sadaka, mahali popote pale ulipo, moyo wako una msukumo wa kutaka kutoa sadaka. Mahali popote pale ulipo, weka mkono wako kifuani. Ndani yako unasikia msukumo wa kutoa sadaka sahihi, weka mkono wako kifuani. Mwamini Mungu kabisa. Unajua kabisa mchana wa leo unataka kutoa sadaka. Ninajua kuna watu wameelewa kwamba hatuhitaji kungoja tumevuka, tumetendewa, tumejibiwa ndipo tutoe sadaka. Unaweza ukatoa sadaka mwanzo wa safari ili inene katikati ya safari mpaka mwisho wako. Ndivyo alivyofanya Nuhu. Sadaka yake ilikuwa imebeba ujumbe ya kwamba safari yangu iliyoko mbele yangu si ndogo, ninaitoa hii sadaka ili iende pamoja na mimi, ili itembee pamoja na mimi, ikanene katikati ya hayo mazingira magumu, nivuke salama. Inawezekana ni mjamzito, inawezekana unaenda kuanza shule, inawezekana mtoto wako anaenda jeshini, inawezekana umeanza ajira, inawezekana umeanzisha biashara, inawezekana chochote ulichoanza kufanya na umejua na unaona kabisa akili yako haina matunda juu ya namna utakavyofanya, na ndani yako umesikia msukumo wa kutoa sadaka. Weka mkono wako kifuani. Kuna kitu natamani tufanye. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watumishi na watoto wako hawa ambao kwenye maisha yao mahali walipofika wanapita mahali pagumu, wanapita mahali pazito. Kuna wengine wamemaliza vyuo hawajafanikiwa kupata ajira. Kuna walioko kwenye ndoa hawajafanikiwa kupata watoto. Kuna wale wengine ambao wameanzisha biashara haziendi vizuri. Kuna wale walioanza kujenga. Kuna wale walio wajawazito wana safari ya miezi 9 mbele ya safari yao. Kuna wengine inawezekana wana jambo lolote wanalolipitia, ni kesi mahakamani, ni ugonjwa uliotambulika kwenye afya zao, matumaini kwenye mioyo yao yametoweka, hawaoni kuwezekana tena, kama ambavyo Nuhu aliona mbele yake kila kitu kimeteketea. Alipokuwa anakabili hayo mazingira, alianza na jambo la kwanza, kutoa sadaka. Na watoto wako hawa wanatoa sadaka, na wamama, wa baba, wa kaka na wadada hawa wako tayari kutoa sadaka zao kwenye kona yoyote ya ugumu na uzito wanaopitia. Yesu, kama sadaka ya Habili aliyekufa bado iliendelea kunena, kama sadaka ya Kornelio iliyofanyika ukumbusho mbele ya madhabahu yako, kama sadaka ya Nuhu iliyotembea na Nuhu na wale 8 waliobaki kwenye maisha ya safari baada ya gharika, na hawakulalamika wala kunungunika. Tembea na baba huyu, tembea na mama huyu katikati ya safari hii ya ugumu na uzito anaouona mbele yake. Haoni tena dalili za kufanikiwa, haoni kuwezekana tena, haoni dalili ya nuru hata kuwezekana, lakini bado ana imani kwako Mungu upo na kwamba unaweza kufanya. Ninaachilia hiyo sadaka nayo Toa kwenye madhabahu yako, madhabahu ambayo haishindwi, madhabahu ambayo imewahi kutenda kwa wengine, inayoweza kutenda kwake pia. Ninaiachilia kwenye hiki anachotamani Bwana umtendee katika jina la Yesu. Isiwe ni sadaka ya kawaida, iwe ni sadaka ya kumbusha. Wako wale wanaotufuatilia toka ughaibuni, Bwana, huko waliko wengine wanapita kwenye changamoto, iwe ni suala la vibali na changamoto za ajira na ugumu na uzito wa jambo lolote. Kwa sadaka hii Mungu kawakumbuke, kwa sadaka hii Mungu ukafanye, kwa sadaka hii Mungu ukatende, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Katikati ya changamoto zote, katikati ya mkwamo wowote, katikati ya kushindwa kokote, tunatamani wauone mkono wako na neema yako. Penya pita kila kona, penya pita kila eneo, penya pita kila hatua, penya pita kila eneo, wauone mkono wako baada ya sadaka hii. E Bwana, sadaka ikaendelee kunena mema. Uweza, mamlaka na nguvu zako zisinyamaze kimya, zikaendelee kunena na kutenda kwa ukubwa. Mwisho wa siku wakauone ushindi katikati ya hilo jambo, mahala ambapo akili zao, uweza wao, mali zao na fedha zao haziwezi zikanena tena. Mungu, kupitia sadaka hii Bwana ukafanye, ukafungue milango na neema yako ya kimbingu ikaonekane. Wako wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, wako wale wanaotarajia kuingia kwenye kazi na biashara, wako wale wanaotarajia kuanza safari mpya katika maisha, mahala ambapo hawajawahi kwenda kwa namna iwayo yoyote. Hawana namna ambayo wanaweza wakataja uzoefu na mazoea. Wanachokijua ni ugeni wa maisha na safari wanayoiendea. Nenda pamoja nao. Wale wanaosafiri kwenda nchi za nje, mahala ambako hakuna ndugu, Mungu nenda nao kwa sadaka hii, ukafanye na ukatende. Wanaokaribia kustaafu, e Bwana, wanaenda kukabili maisha mapya ambayo hawajawahi kuishi, kwa sadaka hii nenda pamoja nao katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Wako wale waliojifungua, inawezekana ni uzao wa kwanza. Yesu anaingia safari mpya. Bwana nenda pamoja nao katika kila jambo na kila eneo. Mungu kaonekane ukifanya, ili jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Sasa unisikilize, tuma sadaka yako kwenye namba yetu ambayo tumekuwa tukiitumia siku zote. Kama hauna hiyo namba, basi wacha nikutajie. Kama unayo, ithibitishe ili ujue kwamba unatuma mahali sahihi. Namba yetu ni 0757 220 220. Narudia tena 0757 220 220. Inawezekana simu ama laini ulionayo sio ya Voda, kwa sababu hiyo ni namba ya Voda. Lakini asante Mungu kwamba siku hizi kwenye utumaji iko ile uchaguzi ama option ya kutuma kwenda mitandao mingine. Ukienda pale utapata maelekezo, utaituma kwa namna ya kawaida. Kumbuka, usiitume sadaka yako kama fedha, itume sadaka yako kama, itume fedha yako kuwa sadaka ambayo inakuingiza kwenye agano ya safari mpya ya njia unayoiendea ambayo hujawahi kuiona. Nuhu aliposhuka kwenye safina, alichokifanya cha kwanza ni kumtolea Bwana sadaka. Biblia kwenye Ibrania imesema pamoja na kwamba Habili amekufa, angalia kinena. Kinachonena ni ile sadaka aliyoitoa baada ya aliyoitoa na kushikamanisha na hitaji la moyo wa kwake. Mungu wa mbinguni akubariki na aibariki sadaka yako ikaendelee kunena mpaka utakapovushwa kwenda ng'ambo ya pili. Mungu akubariki sana, usiende mbali na redio yako. Tukirudi tutaendelea na kipengele cha pili cha uponyaji. Mungu abariki sana. Amen.